Yeah, naweza nikatembea na msemo usema kwamba winning team never change. Kwa maana gani? Timu ya ushindi haiwezi kubadilika siku zote endapo mnaenda kukutana mnacheza mchezo mwingine. Taifa Stars na tunazungumzia Mauritania. Hii ni mataifa ambayo yanapakana na mataifa ya kaskazini ambayo tunazungumzia kuna Algeria, Morocco pamoja na Misri. Haya yana ile asili au nature ya game possessing au umiliki wa mpira kwa timu ambayo unakutana nayo. Unazungumzia Mauritania, mechi ya kwanza na Madagascar, Mauritania alikuwa na game ambayo ana possess kwenye defensive zone. Unazungumzia eneo la ulinzi wa Yeah, of course hata asilimia ya kupossess mpira ilikuwa kubwa kwao kwa sababu alikuwa anapossess mpira.
Anachezea kwao.
Kwa hiyo ni timu ambayo inajali kupossess mpira kwenye zoni ya hatari kwa upande wao. Lakini kwa Tanzania pasi sasa hivi dakika 11 ambazo nimeziangalia, Tanzania ilikuwa inasoma. Kuna kwenye kipindi cha kwenye game kuna vipindi vitano. Kuna kipindi ambao mtakuwa na mpira, kuna kipindi ambacho hamtakuwa na mpira, kuna kipindi ambacho mtakuwa mnashambulia, kuna kipindi ambacho mtakuwa mnashambuliwa na kuna kipindi ambacho mtakuwa mnamiliki mpira. Hivyo ni vipindi vitano katika dakika 90 zote. Kwa Tanzania haya yote wameyafanya katika dakika 14 mpaka sasa hivi ya kipindi cha kwanza. Wameshafanya vitu vitano vyote. Wakati hawana mpira walikuwa wanacheza kwa nidhamu, wakati wana mpira wanafika wanacheza kwa nidhamu, wakati wanashambulia wanacheza kwa nidhamu, wakati wanashambuliwa wanacheza kwa nidhamu, wakati wanaanza tuseme wanamiliki mpira wanamiliki kwa nidhamu.
Ndio.
Kwa sababu nikisema kwa nidhamu sio kwamba unamheshimu mpinzani kwa nidhamu, namna ambayo unamfikia unamkaba. Kuna ile miguso ya kwenye danger zone, unazungumzia kwenye mstari ile mieupe ambayo ni hatari, 18 pamoja na 12 zile za au center ambazo upo nazo karibu. Kwa mfano kutoka golini mpaka kwenda kwenye kisanduku cha penalty, hapo lazima ufike. Mauritania hapo wameshafika mara mbili, lakini Tanzania uliona inacheza kwa uangalifu mkubwa sana. Na hapo nawampongeza Hemed Suleiman Morocco, kocha mkuu wa kikosi cha taifa Tanzania. Lakini unaangalia ni kikosi cha Mauritania kinavyocheza ni kina aerial ball au tunazungumzia ya juu, kwa Tanzania dribble ball ambao tunazungumzia mpira ya juu ambao wanaweza kuiwin katika eneo la ulinzi ni Ibra Baka pamoja na Yusuf Kagoma.
Mipira ya juu.
Kagoma ni mzuri sana kupaa hewani kwa ajili ya mpira ya hewani, lakini unazungumzia mpira ya chini tunazungumzia ile snake ball, unazungumzia mpira ambayo inatambaa kama nyoka, mpira ya kima cha mbuzi. Lazima hapo uwe na wachezaji hao. Tanzania tunao wachezaji wakina Mudathir wanainasa sana mpira ya chini, wanapoka.
Maana yake hapo ni dhahiri kwamba Tanzania anaweza akawa yuko vizuri zaidi. Azizi, nimeona Hemedi Morocco akijaribu kuwatuliza Taifa Stars. Pasina shaka ndani ya hizi dakika ni kama utulivu umekosekana, kwa sababu nimeona baadhi ya madhambi, faulo mbalimbali zinazofanyika ni kama ameanza kwa pressure.
Ya, ni kweli hata ukitazama kwenye dakika 5 za mwanzo pengine kikosi cha Mauritania angekuwa vizuri basi itakiwa aweze kupata hata goli moja. Kwa sababu kwa nini Braves utazama ndani ya dakika 5 tu timu ya taifa ya Mauritania imepata takribani kona 3, na hizi kona ambazo zimepatikana kuna baadhi ya mpira ambayo ilikuwa karibu mpira ya faul. Kwa hiyo pengine kwa timu ya Mauritania angekuwa makini basi wangetumia hizo dakika kupata bao. Lakini kwa hadi sasa hivi dakika takriban 14 ambazo zimetembea, ukitazama uhalisia kikosi cha timu ya Taifa Stars hauioni ile Stars ya mechi dhidi ya Burkina Faso. Sijui kwa sababu ya kwamba ile ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na wahitaji, iwe jua iwe mvua, timu ipate matokeo. Ndio maana waliingia na attention kubwa sana kupata matokeo. Lakini sasa hivi waweza kujiuliza kwamba jukumu la kila mchezaji liko wapi. Kwa mfano Tanzania hadi sasa hivi wamefika langoni kwa Mauritania mara mbili, na hiyo mara moja ambayo ameingia imekuwa ni offside, nyingine mpira ambao ulipigwa na Dickson Job Ilikuwa ni mpira wa, yani ni mpira ulipigwa ilipigwa cross ikablokiwa na beki, then ikamkuta Dickson Job yupo nje ya box akaachia shuti, bahati nzuri ikaenda kwa goalkeeper. Kwa hiyo naamini, nafikiri Hemed Suleiman Morocco atakiwa atulize timu ya Taifa Stars.
Maana tempa ipo juu, naona utulivu, yani mpira haukai chini.
Yes. Yani mpira ukae chini na uzuri unajua unacheza na timu ambayo ukihitaji aina yote ya uchezaji uko nayo. Unajua ukitazama Mauritania ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji ambao ni vijana ambao wana uwezo mkubwa sana wa kubato kwenye eneo la ukimbiaji, lakini pia wana uwezo mkubwa sana kubato eneo la physical, mpira ya juu wanaweza. Kwa hiyo usitegemee kwamba utapata nafasi ambayo ni ya wazi ambao wewe utaweza kupata nafasi ya kufunga bao. Hata ukirejelea mechi ya Mauritania dhidi ya Madagascar, sawa, mimi nakubali kwamba Madagascar wao walipata kadi nyekundu ya mapema ya kapteni wao nani Dax, lakini bado Mauritania kuna kitu ambacho walikionyesha kwenye ile mechi. Ni watu ambao wanakuacha uchezo unavyotaka, lakini wao wakiwa na mpira utulivu wao upo mguuni. Watapiga pasi kuanzia nyuma kwenda mbele, then wanamtegemea jezi namba 21. Hapa jina lake ni Ahmed Ahmed, ambao ukimtazama ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana. Hata winga wao jezi namba 19 ambaye anacheza pembeni, mchezaji ambao anatakiwa makini. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi la Stars halijatulia hadi sasa hivi. Ni kama Hemed Suleiman Morocco haelewi vile kile ambacho vijana wao amewatuma hakionekani, kwa sababu hizi dakika tulitegemea hata Stars iwe na imetengeneza nafasi moja wazi, lakini pia hata iwe na nanili na imepiga mpira wa kulenga lango, mpira walau mmoja.
Lakini nafasi ipo.
Lakini Bravius,
Nafasi ipo
Ya kushinda.
mimi ipo,
Ya kushinda ipo, lakini ngumu sana kwa upande wangu.
mimi sio ngumu. Kwa sababu gani?
Sasa kama haya yote tuliyozungumza, utulivu na nini havitofanyika, maana yake ugumu upo, ndio huo ugumu.
Mimi sijaona kama sasa hivi Tanzania sasa hivi ukiangalia kwenye dakika hizi ambazo amecheza ameyupo kwenye utulivu wa hali ya juu, japokuwa anakutana na timu taifa ambalo linatumia spidi sana na si tofauti na Burkina Faso. Burkina Faso nature yao ni kucheza mpira wa open football, lakini unakuja unacheza mpira wa forcing football. Tofautisha taifa ambalo linacheza mpira wa relax na taifa ambalo linacheza mpira wa speed. Mauritania ni taifa ambalo lina mchezo wa speed. Kwa hiyo hata Tanzania wanatakiwa wa adapt kulingana na mazingira kwa dakika 15, na unaambiwa kwenye kipindi cha dakika 90 kuna dakika 15 4, kuna dakika 15 kabla ya kufika nusu saa, kuna 15 kufika nusu saa.
Hizo mara nyingi huwa wanazitumia kumsoma mpinzani.
Yeah, kuna 15 kuelekea 45, alafu kuna baada ya mkitoka mapumziko kuna 15 ambazo mnatafuta 55, alafu kuna 15 ambazo mnatafuta 75, alafu kuna 15 ambazo mnatafuta 90. Kwa hizo dakika zote hivyo Tanzania itakuwa wamesha adapt kulingana na mazingira. Kwa hiyo mimi bado nafasi ipo kulingana na Mauritania, kwa sababu Mauritania wao wana mchezo ambao wa speed. La kwa sisi tuna nature ya kutumia sasa hivi, tulishatoka kwa kutumia winga, tunatumia sasa hivi viungo. Angalia hata wachezaji ambao wameanza kwenye wings, unamzungumzia Sopo pamoja na Nado, hao wote wakipata mpira wana cut in, waendelee kwenda pembeni kuitafuta zoni ya kona, wana cut in kwa ajili ya kuongeza idadi ya viungo katika kikosi cha Taifa Stars katika ushambulizi. Unakuta yupo Faisal Mudathir pamoja na Mzize, wanakuwa watu watano katika eneo la ushambulizi, na huku pembeni kuna ma fullback ambao tunaita sasa hivi ni wana overlap. Unamkuta Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, hawa wote wana ile asili ya overlap na kuandalapu. Kwa hiyo kwa namna hii mimi namuona Hemed Suleiman Morocco ni kuwatuza vijana, kwa sababu yeye ndio yupo rubani au nahodha ambaye anaona mbele kuna nini, wachezaji kama abiria, kwa sababu wao wanacheza kulingana na kile ambacho wanakikuta uwanjani.